Jaja, nimeota ndoto mbaya. Mmoja wetu kabla alfajiri anaweza akafa.
Mama, unatuchanganya. Hizi ndoto ni hofu tu. Alafu hii nyumba kuna michezo inatuchezea. Sikiliza, nenda ndani kalale tena, huenda ukaendeleza kuota ndoto yako.
Jaja, sijawahi kudanganywa na ndoto mimi, na kila ninachokiota na kiota cha kweli.
Sawa, nimekuelewa. Nenda basi kapumzike.
Nikapumzike wapi?
Sasa unataka kwenda kulala wapi? Mimi huku sina chumba, tusije tukangamia.
Siwezi kwenda kulala ndani. Nalala pale pale sebuleni.
Nenda. Nenda sasa, unaogopa nini? Acha uoga, nenda. Mwanaume nipo hapa, nitakulinda. Unakuwa na wasiwasi. Aya, network sasa inichanganye, nyumba hii tuchanganye, tutafanya lipi jema?
Jamani, kama nilivyoambia, hii ndoto ina maana. Usidharau. Nishachoka na hizo ndoto zako bana. Kila siku nasema hiki kinatokea, hiki kinatokea na hakitokei. Nishakuchoka.
Lakini kasa, si unakumbuka jana sauti ya mtoto akicheka? Hiyo pekee sio ishara, pengine ndoto yako ina maonyo.
Onyo gani? Hakuna mtu atakayekufa. Nyinyi tu mnajiogopesha bure, na hii nyumba ni muonekano wake tu, wala haina ubaya kihivyo kama mnavyofikiria.
Kizazi cha leo, mbona hamtaki kusikia ukweli? Ndoto ni njia ya roho kutufikia. Pero hajadanganya.
Kilanga,
Ngunda, shida nini?
Mimi mwenyewe sielewi. Walitaka kunivuta ndani ya ukuta na hii sio ndoto, ni akili zangu timamu.
Nafahamu hiki chumba sio salama. Ni kwa nini uliingia huko? Nisikilize, inatupasa tutoke humu ndani.
Mara mwisho nilipoona ndoto kama hiyo, jirani yangu kesho yake alikufa. Ndio maana nimeogopa sana. Nyumba hii ina roho ya damu.
Mungu pekee ndo anayejua nini mwisho wetu, lakini Ndoto zako haziwezi kupuuzwa, pengine ndio njia ya kuokolewa.
Ni kweli, lakini watu huwa hawaniamini. Lakini iko siku wataniamini.
Sawa dada Peri, nipo pamoja na wewe.
Kila atakuwa anatuchezea akili. Kila siku ndoto ndoto. Mimi siamini uchawi wala mizimu. Inatupasa tutoke ndani kivyovyote.
Lakini tujaribu kumwamini japo kidogo. Usiwe mkali hivyo.
Narudia tena, hakuna chochote kinachowezekana.
Lakini tumeambiwa kuwa yeyote atakuwa mkaidi atakufa.
Kwa hiyo bado naamini wewe wa kiume, kaza. Sasa nasema wewe uamini hivyo na watoto wa kike watasemaje?
Basi sawa, mimi mtoto wa kiume na kazi.
Sasa uone mambo kama haya.
Tuondoke.
Usilolijua sawa na usilogiza. Ngoja nikwambie kitu. Miaka ya nyuma mimi nilikuwa naishi jirani na hii nyumba, na nilikuwa naikuta familia ya kwanza ikipotea mmoja baada ya mwingine, na hii yote kwa sababu ya kutokuamini.
Kwa hiyo unamaanisha hapa kwetu atakayechukuliwa wa kwanza ni Zafa?
Sawa sawa, hii nyumba uchagua la kwanza ndoto, ya pili onyo, la tatu ni kifo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo mzee wangu?
Hakuna la kufanya, inabidi tuishi tu, lakini tuwe watiifu.